Bado tupo katika shule ya wasichana ya Premier ambayo iko hapa Bagamoyo, na licha ya kwamba siku ya leo ni mahafali ya kidato cha sita, lakini vile vile pia napata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao ya nyuma au katika vidato vilivyopita. Habari ya kwako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Faudhia Msawanga.
Faudhia, wewe ni kidato cha ngapi?
Mimi nasoma kidato cha tano.
Hebu tuambie historia yako ya elimu na jinsi ambavyo unafanya vizuri hapa.
Nimetoka shule tofauti na hii kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini nilibarikiwa kufaulu kidato cha nne kwa division 1.8, nikapangiwa kombi ya PGM, lakini kutokana na hapa na pale nikajikuta nimedrop na kuingia katika kombi ya HGL. Na kwa sasa niko Premier, ni dada mkuu wa Premier na nachukua kombi ya HGL.
Vipi masomo yanaendaje hapa Premier?
Hakuna kirahisi kisicho na kigumu. Kwa hiyo upo ugumu wake, lakini kila jitihada na shughuli ambayo unakuwa unaiwekea mkono zaidi lazima kunakuwa na mafanikio. Hivyo katika kila ambacho tunakisoma tukitoka kwenye mtihani, hivyo tunajikuta tunafaulu katika hali moja nyingine na kuwasaidia wenzetu ambao kidogo wanakutana na matatizo katika kujisomea.
Unajiandaaje sasa na mitihani yako ya mbele kidato cha sita?
Uzuri ni kwamba walimu wetu wako muda wote kwa ajili yetu, kwamba saa yoyote ukikutwa na tatizo unaweza kumfuata mwalimu na akaweza kukusaidia. Hivyo inakuwa ni rahisi, hata mtihani ukija kukushtukiza unakuwa umejiandaa, yani unajua kabisa I'm capable, kwamba naweza nikafanya huu mtihani. Hivyo kwa upande wangu mimi kama mimi niko tayari, hata sasa hivi nikiambiwa kafanye mtihani naingia nafanya na sitofanya vibaya.
Kulikuwa kuna vipindi vya darasa online, sijui kama nyinyi mlipata nafasi ya kuweza kuvipitia.
Kabisa. Hivyo vipindi vilikuwepo, na uzuri mwalimu wetu mkuu kabisa alikuwepo katika hao. Tulikuwa tunajaribu kufuatilia vile ambavyo vilikuwa vinahusiana na masomo husika ambayo tulikuwa tunachukua.
Unadhani viendelee?
Of course, kwa sababu kuna wale, yani kwa sababu hivyo vipindi vinakuwa ndivyo walimu tofauti, shule tofauti. Na uzuri wa mwanafunzi ni achukue knowledge kutoka tofauti, sehemu tofauti tofauti. Hivyo vile vipindi unajikuta unapata knowledge from Premier, lakini kuna mwalimu anatoka shule nyingine na nyingine wanakuwa na ujuzi zaidi. Kwa hiyo tunajikuta tunaongeza ujuzi zaidi ya ule tunaopata shuleni kwetu. Kwa hiyo ni vizuri vingeendelea pia.
Leo tuko kwenye mahafali ya dada zenu sasa ambao ndio wamemaliza wao. Hii inakufundisha nini au ina maana gani kwako?
Hii inaonyesha kwamba hakuna mwanzo usio na mwisho, na wamepitia magumu mengi tulioyaona na tulioyakuta na tuliosimuliwa. Hivyo as mimi naendelea kuenda huko walikokuwa wao, basi na mimi nitajitahidi niweze kuviruka vikwazo vyote ili kufikia huku na hata kuachia wadogo zangu ambao watakuja pia nyuma yangu kufuata mema na hata mabaya kama yapo basi kuyapuuzia.
Basi nikutakie heri na mafanikio mema kwenye masomo yako.
Asante sana.
Shukran. Ni mwanafunzi huyu ambaye yeye ni kidato cha tano sasa, lakini anajiandaa pia, ana mwaka mmoja tu wa masomo yake 2022. Hapo tutakuwa na yeye tunasherehekea sherehe yake ya kuhitimu ya kidato cha sita. Hii ni Jel TV.